In the community. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
Wapi makofi ya Riggy G? Party leader wetu, tungependa ukae, tutamalizia mkutano. Hiyo ni jambo moja party leader umeuliza, na mimi ningependa kusema kwamba hii maneno umeuliza juu ya Raila Odinga, mimi naandika kitabu inaitwa Who Killed Amolo. Mimi nitakuwa naandika hiyo kitabu, na leo vile umeongea nita change plot kidogo, wewe paka niweke wewe character. Kutakuwa na mtu hapo anaitwa Riggy G, the truthful man. Nataka Wakenya paka waambiwe ni lazima tujue ni nini iliua mzee Raila Odinga. Na vile unasema kwamba Raila alikuwa kule India, hiyo kitabu inaangalia haswa kama ile jeneza ambayo ilikuja airport JKIA kama ilikuwa na mwili ya Raila. Tungependa kuuliza Musalia Mudavadi ambaye yeye ndo alikuwa leader of the delegation ya kuenda kuleta Raila kule India. Kama alifungua jeneza, tulikutuma ulete Raila. Ulifungua uko hakikisha Raila alikuwa ndani. Sababu tunaambiwa Musalia Mudavadi alifika kule, wamefunika jeneza ya Raila, wakamwambia Raila ako ndani na wakarudi ndani. Wewe Musalia, we are demanding for answers. Hawezi kuwa umetoka hapa na delegation Kenya nzima imekutuma uende ulete mwili ya kiongozi wetu Raila, unafika huko hata uoni mwili yenyewe. Ulikuwa umeenda kuleta nini? Tunataka tujue kama hiyo jeneza ilikuja pale JKIA ilikuwa empty. Kwa sababu gani mliruhusu confusion? Watu wakaenda wakakalia paka juu ya jeneza. That confusion was intentional so that tusiview mwili ya Raila pale airport. So Riggy G, ume raise very pertinent issues katika hiyo kitabu. Vile vile ningependa Wakenya wajiulize, marafiki wa karibu, the confidence of Raila, Junet Mohamed, Gladys Wanga, Oburu Odinga and Mama Ida Odinga. Inakuwaje Raila kiongozi wenyu, mtu mmekaa na yeye miaka na miaka, ameaga ako kule India, mnatuma Murkomen na Cherargei waende alete mwili ya Raila? Gladys Wanga, wakati Raila amekufa India, wewe ulikuwa unafanya nini? Kenya mmeshatangaza, hata mja confirm kama amekufa, hata mjafungua jeneza yake, mmeshachukua kiti yake, mumepatiana. Hii kelele mnaona kwa ODM ni Raila apumziki kwa kaburi yake. Wakitaka kukula hiyo deposit, Raila anasema haya, wanakuwa wanachanganyikiwa. So thank you party leader kwa kuleta hiyo issue on a national platform. Na mimi kazi yangu itakuwa kusimama nyuma yako. Ukiuliza hiyo maswali ya Raila, mimi naandika mchezo wa kuigiza. Na Kasongo tutakuja kukuchezea hiyo kitu State House hapo. Ujue sisi. Sasa ningependa kwanza kutambua we have elected MCAs ambao wamekuja hapa. Tuko elected MCAs wakuja tu wasimame hapa dakika moja. David Mwaura of Ndenderu Ward ambao wana support this cause na support chama yetu. Moses Ngata Murera, haraka kidogo. Ruth Waithera, Kimani Nduta, wakuja hapa waseme tu jina, 1 minute.
DCP hoye! Kwa majina anaitwa David Mwaura,